Unazingua.
Eh?
Unazingua.
Sasa mimi nazingua nini?
Mimi nakwambia kwenye gesti alafu elewe.
Sasa sikia ng'ombe.
Elewe.
Sasa hiyo la gesi si unanipa mimi, tunaingia ndani afu si unajua ule mshamba mshamba mimi na ule muda wake wa kurudi sio saa hizi. Anarudi huko baadaye baadaye huko.
Mimi ndani kwako naogopa bwana.
Mbona unaogopa nini? Twende bana mpenzi wangu.
Wenzetu gesti bwana, mimi nitalipa.
Ah ah, sikia nikwambie. Hiyo la gesi nipe mimi. Yeye arudi sasa hivi. Wewe si uniamini mimi?
Wenzetu gesti bwana. Huku jao, huku ndani jao bwana.
Twende ndani bana.
Akitokea mwenyewe hapo ujue kwamba mimi ile.
Sawa, unaogopa nini? Muda wake wa kurudi kazini sio huu, arudi saa hizi. Wewe nisikilize mimi, hiyo la gesi wewe nipe.
Una unahatarisha maisha yangu. Kumbe uko ndani, hebu mcheki kwanza, kweli hayupo kweli?
Mimi nakupenda sikupendi. Hayupo ndani.
Unazingua.
Unanipenda unipendi? Si unanipenda?
Mimi nakupenda ila mimi naogopa kuingia ndani huko.
Twende zetu bana ndani. Mimi niamini mimi. Twende zetu.
Yaani hapa jao.
Twende bana.
Sasa wewe unataka kunicholesha. Kwa chapu basi.
Umesikia mwanangu? Basi mwanangu.
Eh.
Ndio hivyo yani kama ninavyokuambia, yani kule unatakiwa uwe makini. Yani jela sio sehemu ya kukaa kelele mama.
Ah.
Jela?
Ah.
Ah, jela hatari babu.
Oh, shaendaga ni ndugu yangu.
Jela nimekaa miaka 7.
Miaka 7.
Eh. Alafu kwa kesi ndogo sana kuiba kuku.
Kuiba kuku.
Nimeiba kuku eh.
Ah, mwenyewe bwana mjomba wangu alishaye kuibaga nazi bwana.
Eh.
Aliendaga jela sema alitokaga.
Ah, ndio hiyo nazi kaja nao jela, mimi nikaivunja njia panda baba ya jela pale.
Unamkumbuka? Ah, ndio wewe kumbe. Alinihadisiaga bwana.
Alikuja nayo jela hiyo nazi, mimi nikaivunja njia panda. Pale jela kabla hujaingia gerezani kabisa pale ndani, kuna njia unaenda hospitali, njia hiyo unaingia gerezani, hapa ndo ya kutoka, nikavunja nazi pale.
Eh. Eh.
Bwana jela akasema kweli wewe shujaa mwanangu, siku hiyo akanigia choo cha unyapaa.
Kavuja nazi. Ah, bwana, wewe ulitisha bwana.
Eh.
Mimi bwana alinihadisiaga bwana.
Eh.
Alisema kuna jamaa mmoja hivi. Sasa nilikuwa sijui kama ni wewe bwana.
Eh. Ni mimi.
Eh.
Eh.
Bora nimewakuta hapa kijiweni.
Eh.
Mbona tustua mzee?
Leta story babu.
Nilikuwa nataka niende kule mbele kule kwenye kile kijiwe kingine cha kahawa kule na nikaona hapa
Ah, ulijua nipo kule? Ah, leo sinywi kahawa leo. Si unajua kahawa hapa nishaisaliti.
Ah, kile kijiwe kimeshatoka kile.
Brother, mimi nilikuwa nakukimbilia wewe.
Mimi? Eh.
Sasa sijui naweza tukatoka tukaongea kidogo hapo.
Acha mambo kuongea pembeni, hayo mambo ya kinafiki bwana, mama wa saluni hayo.
Eh, ni kweli bwana, ni kweli.
Sisi wote wanaume, wewe kama una jambo la wanaume ongea kama wanaume hapa.
Eh, mimi mwanaume. Eh, yaani wote wanaume hapa.
Tulimalize kiume.
Hadi huyu.
Eh, mimi mwanaume.
Kwani wewe mwanamke? Wewe ongea jambo gani unalonitafutia mimi mpaka umetoka mbio unanikimbiza?
Yaani simaanishi kwamba yani sio mwanaume, ila tatizo friji lake na hapa kipo.
Eh. Ah, we.
Ah, wewe ana shida.
Ipo si? Ipo, ipo.
Ana shida wewe. Kipo ya kipo.
Basi brother, ni kuhusu familia yako.
Na kifua.
Familia yangu?
Kwani mimi nimeongea familia na?
Familia yangu imefanya nini?
Unaruhusu niongee?
Msikilize kwa makini.
Blaza, nisikilize mimi, umesikia? Hiyo ni familia yangu mimi. Mimi mtoto wa kiume, mimi ni mwanaume, nataka uongee kwa wanaume. Jambo hilo linalohusu familia yangu lina mambo gani?
Eh, niambie, niambie, mwambie.
Na ngoja naongea ya mwisho. Yaani chagueni mawili. Aidha brother utupishe au brother tuondoke tukae pale tuongee kwanza.
Ah. Sasa mimi nipishe vipi?
Hayo mawili, mimi nachagua la tatu. Ongea hapa hapa, hilo ndio la tatu.
Basi sawa. Ni hivi.
Ndio.
Mimi nimepita pale kwenu pale. Kuna lile duka wanauzaga majuisi juisi pale.
Sio kwetu, pale ni kwangu. Sema nimepanga sijajenga, ni kwangu. Maana nalipa kodi pale ni kwangu na mamlaka ni kwangu.
Yaani ungejua ninalokuja kuliongea usingesubutu kuendelea kuniletea maneno mengi hivyo.
Sasa unahangaika nini?
Ni kwamba
Wewe mwambie ndugu yangu.
Ni kwamba
nimemkuta mkeo ameingiza mwanaume ndani.
ndani kwangu mimi.
Ah ah.
Hapo hapo ulipopapanga, si ulipopalipia kodi, hapo hapo.
Hey. Ah. Unadharau zinavumilika. Lakini hiyo
Simsemee.
Eh?
Ndio maana nikakwambia mna kidari cha kuvumilia.
Mimi kipo, mimi kipo.
Kimaro nisikilize, mimi nakuamini, tena nakuamini sana.
Kimaro, lakini hatua uliofika kuja kunipa umbea wa aina hiyo, huo ni professional umbea ring.
Bwana msikilize, msikilize bwana, msikilize bwana, malizie. Msikilize malizie.
Huwezi kuniambia mke wangu ukaingiza mwanaume ndani, mimi nikakubali haraka haraka kweli mke wangu ukaingiza mwanaume ndani. Huo ni umbea ring professional.
Kwa hiyo ningeacha.
Una uhakika umemuona kwa macho, umehadisiwa au umesoma kwenye gazeti? Hebu nielewe hapo, nielewe.
Huyu ana uhakika huyu.
Unasikia? Ngoja ngoja ngoja.
Ndio.
Unajua mtu akifa huwa ukiangalia hizi picha, yaani ukiangalia macho hivi unakuta ile taswira ya mwishoni imebaki.
Ndio. Ndio.
Sema mimi sijafa, ningekufanyia hivi ungeona yote yaliyotokea kule.
Unaona?
Kwa hiyo kamuingiza leo, yani sasa hivi.
Yaani ninavyoongea ndio maana kwani mimi nikakimbia, kwani mimi nafukuzwa shehe? Mimi sikimbizi, ila nimekuja spidi nisije nikakuta nikakuletea taarifa hapa alafu tukafika kule ukakuta ameshaachana. Ndio maana nimekuja spidi, na hapa tunapoongea wanaweza wakamaliza faster. Alafu kanaona mimi muongo, bora tukawahi.
Ndugu yangu usikubali, acha ujinga, sio okay.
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 Sijakubali na siachi ujinga, tunaenda siendi, tunaenda wote jamani.
Nenda sasa hivi.
Kama Jibausa mimi nitamweza. Twendeni wote mkanipe company.
Wewe mbona unakuwa mjinga mjinga wewe?
Mkanipe backup. Mimi nakuwa
Hapa tunaongea tuna kile. Poa.
na hataki nyinyi mnazuia. Mimi na hataki nyinyi mnazuia, sawa?
Oya, mpeleke huyu.
Anasema anataka backup, anataka backup, amekuwa WhatsApp.
Atazoea, usikubali.
Ndio hivyo, nendeni mkanifanye backup.
Ndio hapo sasa.
Nyinyi mnakuwa mpo nyuma yangu.
Aha.
Mbele yako nyuma yetu.
Twende huko tukamkomeshe.
Rest in peace huyo jamaa.
Twende, twende.
Rest in peace mbele
Aise,
Baba,
yake, mbele yetu, nyuma
aise, twende.
mimi na huu mwili nikaanzisha karangati,
yake.
Hapana.
mnataka mniue?
Wewe utatuonyesha.
Baba wewe ndio umekuja kutugia sisi taarifa.
Wewe si ndio shahidi?
Twende. Twende tukahakikishe kweli.
Ila nakaa mlangoni.
Wewe twende baba.
Twende ndugu yangu, changamka, twende wewe. Ha.
Kupigana siwezi.
Bwana.
Unatuchelewesha. Kama huwezi kupigana tunakupiga sisi.
Acha kuongea ongea sana ndugu yangu, twende bwana.
Mnanipiga tena mimi.
Tangu kwanza Kimaro, nashukuru sana kwa kunipa hii taarifa. Maana mimi dharau sipendi, nachukia dharau. Haya mambo unakuja basi nyumbani kwangu, nyumbani kwangu. Atakimbilia wapi? Mlango ni huu mmoja tu. Anatokea wapi? Mimi nakwambia
Yaani twendeni.
Huko kote kama tumejengeka.
Odi wewe mwanamke. Odi. Mimi namlisha, namlisha, namnywesha, namhudumia kila kitu. Anakuja ndani. Mimi nyumbani kwangu, nyumbani kwangu. Si wangeenda loji, wangeenda loji huko. Wangeenda gesti kabisa. Siwezi kuelewa.
Mume wangu vipi?
Fungua mlango. Unauliza kitu gani? Kwa nini nagonga mlango mara nyingi hapo unashindwa kufungua kwa wakati? Kwa sababu gani? Eh? Wewe umeingiza mwanaume.
Unakusanya nguo.
Taarifa zako ninazo, umeingiza mwanaume leo na uwa mtu wa Mungu na ndani hamna mboga ya usiku. Yaani huyo mwanaume kwa usalama wake ajisalimishe, la sivyo anakaangwa na vitunguu saumu leo.
Mume wangu mwanaume gani wakati mimi naenda kufua?
Unaenda kufua.
Natoa nguo naenda kufua.
Wewe kafue, lakini mimi mwanaume nazaa naye. Naingia ndani, naenda kupiga sachi kila kona mpaka kwenye utipoti. Anijui vizuri. Yuko wapi mwanaume? Wewe unaniambia niambia wewe unamuingiza mwanaume humu. Unaona mimi fala. Nakuja wazee, subirini nimkamate mjinga huyo mjinga. Kasoro mkia. Shenzi kabisa. Umeingiza mwanaume umeweka wapi? Eh?
Lakini mume wangu, hivi utasikiliza maneno ya watu mpaka lini? Mwanaume yuko wapi hapa ndani si ungemuona?
Wewe kwa unaona mimi chizi.
Nguo nje mume wangu, mimi natoa nguo nje naenda kufua. Hebu angalia kote huyo mwanaume yuko wapi?
Mimi nimekuwa mwanaume umeingia naye mwanaume hapa ndani. Kaingia mwanaume wewe umeongozana na mwanaume unaingia naye hapa ndani. Ndio maana nikasema mimi naenda kuua mtu. Naomba uniambie mke wangu kama umeanza kunisaliti, niambie kabisa nijue kabisa mimi nasalitiwa, mimi ni msaliti, nimeoa Yuda. Basi.
Hivi mume wangu sasa nikwambie. Hivi maneno ya watu utasikiliza mpaka lini? Huyo mwanaume hapa ndani yuko wapi?
Mimi na wivu. Mimi na wivu na
Hem, tuache yote kwanza kwa sababu leo nasikia uvivu sana kufua. Hebu tuache yote.
kumbuka nimejinyonga mara tatu kwa ajili yako.
Nisaidie basi mume wangu kwanza nguo nje.
Hey. Yaani unajua hii swala linaumiza sana akili yangu. Huwezi kuwa eti mtu anaambia mimi namuingiza.
Nisaidie, nisaidie tuende zetu tupeleke nguo nje.
Kupeleka ndo naenda kufua. Yaani mke wangu ningekuta mtu humu ndani, mimi ningekuta mtu, ungejua kwa nini jela nilipewa cheo cha unyapara.
Hamna mtu bana mume wangu, hamna.
Nakwambia ungejua mimi kwa nini jela nilipewa cheo cha unyapara.
Twende, twende bana mume wangu tusaidie basi.
Twende ukafue. Hapo nguo unazirundika hizi zinakaa muda mrefu kwa sababu gani? Kwa nini mtu anafua kila siku mbili mbili za tatu?
Mume wangu nasikia uvivu.
Ah, unaniuzi mimi mke wangu, mimi mambo kama sitaki kabisa. Huwa unafua nguo kwa wakati.
Basi mume wangu.
Wewe nguo unakaa wiki mbili bwana, nguo hazifuliwi kwa sababu gani? Wewe unafua nguo kwa wakati. Haya, viatu viko wapi? Ngoja nikatoe viatu. Twende, twende nipe viatu. Viatu viko wapi?
Allah! Allah! Allah!